Anaweza toka. Mtatumia njia gani kutoa Ruto 2027? Ni ngumu kama mawe. Tuko na Nyanza saa hii. Waluhya wote raundi hii msiposhikana, shauri yenu. Kwa sababu kiti saa hii inaonekana inaelekea sehemu za Waluhya. Waluhya, Ruto tu, akitoka anaachia Waluhya direct. Waluhya inaenda Luyani. At least kabila mbili ndio imeongoza hii nchi miaka yote, Wakikuyu na Wakalenjin. Hao Waluhya wametulia tu, wakiwa tu wanyenyekevu hivyo, hawajawahi pata. Yenye wanapatanga ni ma CSS na deputy president ama vice president, lakini raundi hii Mungu wenu amewakumbuka. So mkuje mkae karibu na Ruto namna hiyo, alafu sasa ndio muachiwe hii kiti live and direct. Tumemalizana na ule mzee wa ukabila, huyo ameenda nyumbani. Ilitabiriwa na nabii anaitwa Bwana Didmus Barasa, akasema by December huyo mzee wa ukabila atakuwa nyumbani. Na mwenyewe mumeona ukweli, mambo ishakuwa. Eh? Sini Gachagua. Sini Gachagua. Mimi siwezi. William, saisi mwenye anatusi Raila Amolo Odinga anasema ati Raila ni broker. Amebroke wapi? Amebroke kwenu? Raila Amolo Odinga ni kingpin wa hii nchi na anafaa respectiwe. Yeye sasa ndiye anapanga maneno. Yeye ndiye anataka kusosanisha kila mtu saa hii katika hii nchi yetu ya Kenya. Nikienda mada ya ingine walikuwa wanasema kwamba kiti ya upresident iongezwe ikuwe 7 years. By the way, hii miaka 5 ni kidogo. Hii miaka 5 ni kidogo. Na basalini muongezee Ruto ikuwe 21 aende term tatu. Ndio atengeneze. Ruto ameenda nje. Ameenda ameconvince hao wazungu. Sasa zile anajaribu kuwaletea mema hapa, nyinyi mnaanza vurugu, Maandamano, na anaenda kuwaletea mazuri kwa wazungu. Nyinyi maisha yona Afrika, Mwafrika president amekalia kiti ya Joe Biden ya USA. Isipokuwa ni Ruto peke yake. Eh?
Malizia time.
Nikimalizia. Mimi natoka Narok County, naitwa Luko Lomelo kwa Lenangida mwenyewe. Waluhya, tuko pamoja kama rende. Mkuje nyuma yetu na Waluhya mkishika mtuachie hata sisi Wamasai tuonje, na nimesema asante.